So Sally sasa hivi yuko hali mbaya, sidhani kama ataweza ongea. Maana acha nikwambie ukweli. Nishamfanya akue kama mbuzi.
Hello guys, welcome to the 50 Cent Traders. We do the trading with guaranteed returns, and this is whereby you invest with only 1000 Kenyan shillings and whereby you can get up to 7 to 10% within 24 hours. That means that ile pesa yako umeweka ya 1000 will be getting 7 to 10% daily. When you introduce to your friend, you get 10% of his first trade. That means mtu akiweka 10,000 na wewe umemintroduce, utakuwa unapata 10% from pesa yake. The trading is done on any day, anytime. Haimaanishi kwamba like leo ni weekend siwezi trade. Aha. Any day, anytime that you want to trade, unaweza trade. Ukitaka trade sasa usiku, you can trade. Mchana, anytime you can trade. Minimum withdrawal is 100 Kenyan shillings. As in sasa ukitaka withdraw pesa utasema lazima ufikishe 500 ndio withdraw. Ukiwa na 100, ukitaka withdraw 100 shillings kutoka kwa account yako, you can withdraw na iko automatic. If you want to visit this trading and register, visit the website and you may pin up on the first comment, click the link, follow the instructions ziko hapo, so easy. Then you can join up, then you can earn at your comfort. Hello, what's up guys, again welcome again to LevyneTV. So guys, today niko hapa na another update. So as I said in the previous episode, niliwaambia kwamba nitatafuta Obina na tutakuja na Obina na yeye hapa. So there is something we should do. Na ameniambia kuna update atatuletea hapa na ndio maana ako hapa. So guys, as you know, Obina alikuwa amepatia Sally 24 hours. Na Obina amekuja hapa akiniambia kwamba yeye ni mtu wa kusema na kutenda. So amekuja hapa niambia kwamba already ashafanya. Na kwa kweli guys, nimepigiwa simu nikaambiwa kuja, kuja, Sally yuko poa nini nini. Sijafika huko but naelekea kufika huko. Na I'll give you, watch this video until the end, you'll know what has happened. So Obina, how is you?
Yes, bro. I'm doing good, namshukuru tu Maulana ala. Yeah.
What has happened, bro?
Yajua mwanamke, sijui ndamuita mwanamke ama kijisichana. Sielewi ndamuita jina gani mimi. Lakini acha nitumie jina yake Sally. Sally unajua tangu tuanze, tangu akutane na mimi hajanielewa. Na hajaiamini mimi nikisema utenda. Elewa bro. Mimi nilimwambia nampatia masaa 24. Kwanza kabisa nilikuwa nampatia masaa 44 na 48. Akakataa akasema hiyo mingi hiyo. Elewa. Akasema wewe nipe masaa 24. Mimi nikasema basi kama mwenyewe amejichagulia basi mimi nitafanya. Yeah. Sasa hivi sijui kama anatumia mpigo wa simu. Yameshamaliza kazi, maanake mimi siangushangi watu wangu. Na siwezi angusha fans wangu. Nikishasema mimi utaenda, elewa. Nitategemea pesa ngapi nitatumia, lakini namaanisha nikisema hivi bini lazima nimaanishe kila kitu. So Sally sasa hivi yuko hali mbaya, sidhani kama ataweza ongea. Maana acha nikwambie ukweli. Nishamfanya akue kama mbuzi.
Kama mbuzi inamaanisha vipi?
Ya basi. Yaani atoe tu mlio ya mbuzi tu. Na hiyo kidogo. Yaani kidogo nimwambie kidogo hiyo.
Hata mlia mbuzi kumaanisha vipi sasa? Hapo ndo sijaelewa. Like atakuwa na kila saa ama vipi?
Ya hivyo basi. Nashukuru ushaelewa huyu Sally mmoja huyu.
Sali moja, sali moja.
Akiwa bado na hizo pembe, maana hizo pembe sizitoi. Elewa. Mbona amtafute Shadi? Mimi najua Shadi atakuwa sawa, haya mambo yake tushashughulikia. Atakuwa sawa kabisa. Ni maumivu tu. Lakini atakuwa sawa. Lakini Sally nataka kudeal na yeye sasa proper, elewa proper bro. Nataka kudeal na yeye proper. I'm going to deal with that guy proper again. Now I'm tough. I don't want to hear anything story about Sally. And even if you call me in any negotiation inside, I won't come. I promise you, bro, I won't come that conversation. No. You should know earlier. It's not that I don't respect you. I respect you a lot, bro. But just because these things that just come to an extent that I cannot even meet Sally now. Yeah, siwezi mkutanisha mimi. Siwezi kudanganya ati ukiniita mimi nitakuja, basi siwezi kuja bro. Elewa.
Kile ambacho nimemfanyia basi akisema tena anatafuta Ramsi, mimi nitadeal na yeye. Elewa? Nitadeal na yeye ama vile anasema anataka kuroga Ramsi pia. Nitadeal na yeye. Maana mimi nilimwambia mwanzoni hakuna mkate mgumu kwa chai. Yeye hakunielewa, sijui ajui Kiswahili ama haelewi Kiswahili huyu. Elewa? Ya, mimi husema na utenda. Maanake hiyo ndio slogan yangu ya kimaisha tangu kitambo sana. Unaona? Yeah.
We, guys, mimi nazidi kushuhudia maajabu na maajabu yanazidi kuongezeka.
Yeah.
Guys, imagine this, all of this ilianza tu na cheating in a relationship. Kindly kama uko na relationship huko nje, mbona like ukubali kufikia hadi hapo? Usikubali ifikie hapa.
Yeah, mimi nitakueleza moja. Na hivi. Kosha pata mtu anakupea kile kitu ambacho unataka. Haya mapenzi amekupa ya achiti, achiti kabisa. Wale mbona umchiti? Mbona umchiti? Anakupatia kile ambacho unataka. Mbona umchiti? Mbona umdanganye kisha kukutana na mtu? Mbona umdanganye? Mweleze ukweli basi kama uko na nini hivi hivi basi mweleze.
Yeah.
Kuliko mdanganye mwambie oh mimi niko peke yangu, basi niko single na niko karibu, niko ready kwenda na mtu yeyote, uelewa. Sasa hiyo ilianzia hapo. Sasa angenidanganya basi angekuwa kwa shida ambayo ilipo. Mimi ni kitu nataka, mimi nataka pesa za nini, vitu zangu tu, alafu Shadia arudishwe vitu zake ule mama. Bila kusema na hiyo ndio kitu iko kwa kichwa yangu kabisa. Mbona mdhulumu ule mama? Mama anang'ang'ana ya basi anauza mboga, anauza nini. Hapo hapo basi achangishe changishe pesa kwa nazo. Aingie chama basi apate pesa, uende kuvuruga kuchukua pesa zake. Na hiyo sura mbaya hiyo kwa jamii. So mimi kile kitu ambacho niko natilia maanani sana ni ile mama arudishe pesa zake. Shadia apatiwe vitu zake, basi vitu zangu pia nipatie. Elewa. Especially mimi na uhakika bro. Sali ya kuchoma vitu zangu. Na uhakika kabisa bro. Maana kwa msichana mimi namuelewa.
Ako nazo.
Ako nazo.
Ni vile anataka kukupatia ama anataka usumbuke.
Nile maybe yeah, nataka nisumbukane.
But nani anasumbuka kwa sasa hivi? Mimi naona yeye anasumbuka. Na sijui kama anafurahia akiwa katika hiyo hali.
Ah basi.
Guys, ukiwa na pembe surely.
Wacha ina pembe sasa. Sasa hivi anatoa sauti kama ya mbuzi. Wala haongei huyo. Mimi nakueleza utaenda kujionea basi. Sasa mimi nakuongesha hivi hivi basi mimi nakwambia ukweli. Natumai unaniamini nikisema kitu nimesema. Na lazima itendeke. Basi najua kile kitu itakuwa sana, lazima atarudisha vitu zangu. Hata kama nitarudi country yangu mimi naelewa. Kama nitarudi Nigeria. Kitu iko lazima niache kila Shadi na Ramsi wako safe. Elewa. Wako safe kabisa. Na hata watu kani. Unaona? Sally lazima ajutie kwa kile ambacho amefanya. Nataka nimfilisishe ile, nataka nimpate mimi niko wa mwisho kuchezea na kuchezea huo mchezo wa goal league huyo. Unaona? So ni hivyo tu, mimi nilikuwa nataka ni update mafans wangu na watu wa LevyneTV family wajue kile ambacho mimi nimefanya. Maana mimi husema na kutenda. Kile ambacho nisema baadaye basi I don't speak too much. Yeah, I speak less and actions speak louder. More action.
Yeah, so guys, I think umesikia.
Whatever.
So from here usitoke, I'm heading to Sally's place so that niwapatie an update. Another thing guys ni kwamba kuna mtu fan wangu amenipigia simu akiniambia like, Levyne, nilikuombanga namba ya Obina haukunipatia, lakini kwa comment nikaandika nataka namba ya Obina.
Yeah.
Mtu fulani akanitext akanipa namba akaniambia ataniconnect na Obina, na kwa sasa amechukua pesa zangu. So to all my fans, eh? Kama uko na kitu cha maana unataka kuulizia, namba yangu iko hapo. Hata ukienda hivyo ende kwa about, hapo kwa channel yangu kuna about, nimeweka namba yangu hapo. Sijui mbona utrust mtu mwenye mtu amekutumia namba kwa comment, alafu after umefanya hivyo unamtrust hadi unamtumia namba yako, anaanza kukuitisha pesa ili aconnect na Obina, unamtumia pesa. Guys.
Mimi nitaongelea hapo bro. Nitaongelea pia hapo. Yeah. Kuna tapeli wanatumia njia jina yangu basi kuwanyanyasa watu. Kuomba pesa basi.
Kama umeomba namba yangu kwa comments zangu na ujiona sio Obina, sio channel ya Obina imereply, basi huyo sio mimi.
Yeah.
Lakini kama umeomba namba yangu alafu umeona channel ya Obina Good Luck TV imereply, basi ni ya ukweli.
Yeah.
Hivyo ndio naambia.
Unasikia? Yeah.
Narudia tena, naambia mafans wangu wasikize, alafu family ya LEVYNETV wasikize vizuri sana. Mimi kitu nataka kuambia ni moja hivi. Mimi kama utaona umeniomba namba alafu mimi ni pin ama ni reply na Good Luck TV ama Obina Good Luck TV, basi hiyo ni ya ukweli. Lakini usikubali mtu yoyote kuchukua kukupinia namba alafu akwambia atata connect na mimi. Hiyo urongo hiyo bro.
So guys, I'm going to expose this piece of, acha tu nitumie lugha mbaya, this piece of shit. Naweza sema hivyo. Kuna huyu jamaa ni conman. Namba yake ndio hiyo naiandika hapo kwa screen. Na kila kitu na sauti nimeongea na yeye, akaniambia kama unataka ni connect na Obina, tuma 1000 for now, alafu ni connect. Guys, just be keen. Nawekea hapo sauti, waweza kuisikiliza. Kama una watch next time, just be keen. Mtu asikuombe namba. Kama hujakuja kwangu unitishe namba nikuambie. Na hakuna mtu yote nimeitisha namba nikwambie eti ni connect na Obina, leta pesa. Sijafanya hivyo na siwezi nikafanya hivyo. So, nawekea the recording niongee na huyo mtu. Na huyo mtu anaitwa, wacha niwaambie jina lake. Cause hawa watu tuna like si watu wazuri. Hiyo ni kazi yao wanafanya. Kila mtu anatafuta like a way to survive, ndio maana anafanya kitu kama hicho. Anaitwa Mwidu Leatif. Mwidu Leatif. Namba yake ni 07 10 23 06 77. 07 10 23 06 77. Huyo mtu ni a conman. Unasikia? Ni a conman. Anakuambia like, Obina, niko na connection na yeye, nafanya na LEVYNETV nita connect. So it's better to take a precaution as early. Usikubali uingishwe box na upeane the number. Namba naiandika hapo ya huyo mtu ambaye ni conman na jina lake na recording nimeongea na yeye hadi akinitisha mimi pesa na ajui ni mimi kutoka LEVYNETV naiweka hapo. So guys, just be keen. Recording ndio hii hapa. Utadili na yeye.
Nitadeal naye huyo. Nipatie namba yake. Bado ananyanyasa watu.
Sawa bro. Bro, mfanyie kitu. Sawa?
Nitadeal naye.
Deal na yeye. So guys, the recording ndio hii, isikize. Mambo?
Salama.
Nilikuwa nakuuliza.
Wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa John.
John, uko wapi?
Sasa niko Nairobi.
Sawa.
So, nilikuwa nataka uniconnect na Obina.
Onana?
Obina.
Obina.
Yeah.
Obina yupi huyo? Mimi sijui Obina.
Kuna hiyo Obina wanyako kwa LEVYNETV.
Oh,
Eh.
ule media staff.
Eh.
Hujajua kumpata connection yake?
Ah ah. Ah ah. Unajua kuna like nilikuwa nataka niliambiwa wewe ndio unaweza nisaidia, so nikaona the best way nitumie kwako.
Ah. Acha nitafute niangalie email yake ama contact zake.
Sasa utanisaidia aje? Utanitumia ama maybe mtu anatoa malipo ama kitu kingine?
Acha niangalie connection kwanza nikwambie saa hii. Nipigie dakika 10.
Sawa. Leo kuna mtu amekupea pesa hapo na uta sawa.
Stupid. Stupid. Acha ujinga.
Tuko hapa sisi wote na wewe ni conman wewe. Mimi ni Rams wewe.
Wewe ni shoga, wewe ni mashoga.
Wewe ni umbwa wewe.
Shozi sana nyinyi mashoga.
Koni mama.
So I'm exposing you.
Tumbavu nyinyi. Sasa wewe chokola, stupid.
Kuna mtu umecon na I'm exposing you.
Malaya nyinyi, mwende mtafute huko wanaume wa washoga.
Sawa? I'm exposing you.
Kama mnatafuta wanaume wa kuwashoga.
Sawa?
Na tunakuexpose hata tunakuripoti kwa Safaricom.
Hakuna kitu naniambia wewe, nasikiza, wacha kusumbua.
Unakuwa exposed in YouTube leo. Sawa?
Stupid.
Unakuwa exposed in YouTube.
Stupid, hata hujui Kiswahili, stupid.
Stupid. Hata hujui Kiswahili ama Kizungu, usiongee kitu naelewa na wewe ni mbaba mkubwa unakaa uko na watoto.
Stupid.
Eh?
Hiyo najua.
Eh? Hello?
Halo.
Eh.
Na download email yake ndio nichukue namba hapa.
Umepata?
Dakika kidogo tu nakwambia saa hii tu.
Sahi.
Eh.
Sawa.
Lazima nimuongeleshe ndio nipeane.
Oh, lazima muongeleshe. Haya, sawa, muongeleshe.
Na wewe tayarishanga kitu 1,000.
Eh?
Tayarisha 1,000.
1,000.
Eh,
So like uko related aje na yeye?
sinakupa contact.
Hmm?
Sinakupa contact.
Mhm.
Nakupa simu yake yenyewe ya WhatsApp.
Oh, ya WhatsApp.
Hiyo si rahisi kupeana.
So wewe unaitwa nani? Unaitwa Mwidu Latif, si ndio?
Eh,
Wewe ni conman, si ndio? Una conman, nakupigia kutoka LEVYNETV. Unanisikia?
ati mimi ni conman, wewe ni mtumbavu, wewe ni
Wewe ni conman?